Kila kitu tunaenda kwa imani. Kwa hiyo yawezekana na yeye akaja kuponea huko huko.
Okay. Kwa sababu alikosea kule, tupeke kule kule. Okay. Sawa. Sauda, ushauri wa Zulfa tunaupokea?
Mimi kama mimi naupokea kwa sababu ni dada yangu, kwa hiyo kashauri jambo zuri. Mimi nimeupokea.
Tunaupokea kwa mikono yote miwili.
Ndio.
Okay. Sawa, na unasema kwamba wewe ulimuona.
Nilimuona.
Kwa kilichobaki hapo ni kuweza tu kuhakikisha kwamba tunafanyaje kwa ajili ya kuweza kumpata. Ila mimi na kaushauri kidogo, kwa sababu kuna mtu nilishaweza kuzungumza naye ambaye ni mchungaji. Sasa sijajua kama Sauda utalikubalia hili jambo, kwa sababu nyinyi nikiangalia ni Islamic. Sasa utakubali kakako akaenda kanisani kuombewa?
Yaani kwa mimi kwa sasa hivi, yani yoyote atakayejitokeza kunisaidia, iwe kanisani, iwe kwa mganga, iwe kwa yani kwa shehe, kokote kule, ili mradi tu kakaangu mimi apate kupona.
Imradi kaka apate kuweza kupona. Zulfat. Na kwa mamako ulishakwenda?
Yeah, kwa mama nilienda. Maana tulikuwa kwenye mambo ya sherehe sherehe, kwa hiyo nilienda kwa mama. Na mamangu ameguswa sana na hili jambo. Ukiangalia pale nyumbani kati nimepanga kwa bi mama yao huyu, alikuwa anakuja kwa upande fulani kwa wanafahamiana. Kwa hiyo naye pia limemgusa. Kwa hiyo watu wengi limewagusa. Kwa tunamshukuru.
Na yule mama ambapo ulipanga pale ushakwenda kumsalimia?
Nisifiche. Maana tangia nilipoondoka pale nilikuta na yale matatizo. Kwa hiyo sijapata muda wa kwenda. Sijapata muda wa kwenda kabisa.
Sawa kabisa. Sauda, kuna yote labda ya kumalizia kuweza kuzungumza? Vipi umeangusha hela?
Nimeangusha hela.
Unataka kunipatia?
Jamani, kwani ndio mwenye matatizo? Nimekuja kutoa chochote kitu kumpatia mdogo wangu, nionekane kama na mimi nipo pamoja na yeye, asihisi kwamba nimemtenga. Kwa hiyo nimekuja kutoa chochote kitu. Mdogo wangu nakukabidhi, sina kikubwa lakini angalau utu ninao.
Ni kweli utu nao, nimependa sana. Nisingependa kuuliza ni shilingi ngapi, lakini tunakushukuru sana.
Asante sana. Lakini kuna wengine watajiuliza, watasema kwamba jirani alisema hatoingilia kuhusu mambo ya Sauda, maana uliniulizaga
Nakumbuka, yes.
kwamba sitoingilia mambo ya Sauda, lakini watashangaa kwa nini nimerudi tena kuja, kwa nini nilikuwa nakuforce nije kumuona Sauda. Kwa sasa hivi sijaja kwa nia kama ya ushababi au labda kama nia mbaya. Hata mwanzo sikuwa na nia mbaya. Sasa hivi nimerudi kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu, maana sasa hivi nimeona hakuna kumsaidia, kwa kama nimejitokeza kama jirani, kama dada, kama mama, kama vyovyote nataka nifikiria yeye, nimejitokeza kwa sababu sasa hivi ana kaka, ana mtu, alitokea huyo K2, mwisho wa siku naye alishindwa
Kumeneji.
kumeneje, akajivuta. Maana ile tusimlaumu sana, maana ni binadamu, binadamu ameomba kupitiwa, kwa hiyo tuseme labda alipitiwa. Hatuwezi kumlaumu, lakini chochote kitu na yeye alionyesha msaada kama alimsaidia Sauda kwa upande fulani. Kwa hiyo na yeye amemsaidia. Kwa hiyo Sauda kwa nilikuwa namuomba kama dada yako. Najua ndio ni vigumu kwa sababu wewe ni mwanamke na mimi pia ni mwanamke, lakini jaribu kuangalia mazuri yake. Sio kwamba ule wema wako alikuwa anakutendea kama alikuwa anakuhitaji. Yeye tuseme kama binadamu ameteleza, kwa mfikirie mara mbili. Hakuwa na nia mbaya na wewe, na ndio maana amekupa hela dawa, alikupa simu, alikupa mahindi, kidogo uliweza kusurvive. Fikiria sasa asingekuwepo, ungekuwa katika hali gani? Unajua binadamu tumeumbwa kuteleza. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama dada yako, mhurumie mwenzio, msamehe, huenda alikosea. Lakini hutaki kuwa na kinyongo mdogo wangu. Ukiwa na kinyongo unaweza kunyekea hata mimi dada yako. Mami mwenyewe pia niliteleza.
Sauda, neno hilo.
Mimi nimekuelewa dada, ila kusema ukweli tu mimi nikwambie ukweli dada yangu, kwa hili swala la K2 mimi siwezi. Yaani kumsamehe siwezi.
Na sidhani kama nitaweza kumsamehe. Ila mimi nakushukuru sana kwa msaada wako. Asante, nakushukuru sana. Mungu azidi kukubariki, azidi kunisaidia.
Amina mdogo wangu.
Sauda, kwani usisikilize kile ambacho ameshauri Zulfat hapa?
Mimi kusema kweli, yani kusema kweli katika moyo wangu nagoma kabisa kusamehe hilo jambo.
Ngoja nimshauri kitu kingine. Akisema awe ni mtu wa kuweka vinyongo hivyo kwa kila kitu, afu kiangalia bado ana kipande kikubwa sana. Leo atamwekea kitu kinyongo, na yule mganga aliyomsababishia hali ile kaka yake pia atamwekea kinyongo. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuta ana vinyongo na watu kibao. Hiyo ni inakuwa sio vizuri. Hiyo ni sehemu ya maisha. Inabidi wewe kwako kama funzo ili ujue unafanyaje. Lakini Blaza K2 kweli amekosea. Mimi sio kwamba namtetea, lakini kweli amekosea. Lakini kukosea kwake yeye hakulifanya lile tendo, japokuwa nyinyi mmemkuta, lakini hakulifanya. Huenda labda kuna kitu kingine alifikiria kuliko hivyo. Kwa hiyo ningeomba tu Blaza K2 kama ananisikia aendelee kuomba msamaha. Huyu ni mwanamke, wanawake tuna moyo dhaifu sana.
Moyo mgumu.
Japokuwa kuna ule msemo anakwambiaje, mwanaume huwa asamehe lakini anapotezea. Mwanamke huwa anasamehe lakini huwa asahau. Kwa hiyo anaweza akasamehe lakini asisahau.
Ila sasa
Kwa hiyo jamani, ndio tumeumbwa hivyo.
ndo mmeumbwa hivyo. Sauda, basi mimi nichukue jukumu hili kuweza kumwombea msamaha K2.
Kwa jambo alilofanya K2 siwezi.
Lakini sikufanikiwa.
Lakini kanizalilisha. Hata kama hajafanikiwa lakini kanizalilisha.
Basi tusamehe sisi ambao tumerusha kipindi kuonekana kwamba watu labda katika maana ilikuwa ni siri yenu, pengine sisi tusingefika, labda tusingejua kitu ambacho kimetokea au ambacho kitaka kutokea, ila sisi na kamera zetu na ku publish ndo labda inaonekana kama sasa umezalilishwa. Tusamehe sisi labda.
Nyie hamna makosa kwa sababu kudhalilika sio mpaka mtu akuone au watu wakuone. Wewe mwenyewe tu utakuwa unajihisi kabisa mimi hapa nimedhalilika.
Basi sawa, tusamehe sana na umsamehe K2. Sawa, umesema sisi hatuna makosa, nashukuru kutambua hilo. Basi naomba umsamehe K2.
Siwezi kwa kweli.
Zulfat, unataka kuongea hapo?
Au sina, labda tumwache atafikiria, afikirie. Mimi na imani na huyu kwa sababu na ni mtu ambaye ninamjua kidogo. Kwa hiyo nina imani na huyu, atasahau tu na atamsamehe.
Na nikisema kwa kipindi hiki uwe ni miongoni mwa watu ambao labda muwe karibu sana na Sauda, utanikubali kwenye hilo?
Siwezi kukataa maana ni mwanamke mwenzangu huyu, kwa lazima niwe naye sambamba. Leo na kidogo, kesho nitakuwa na kikubwa, mwisho wa siku nitamsaidia kabisa.
Okay. Maana K2 tulikuwa tunamtegemea, lakini kama ambavyo umeona kitu ambacho kimetokea, unaongea point kwamba alipitiwa na nini, lakini imani huyu kwake ishakufa tayari. Mimi naomba basi wewe kwa namna moja au nyingine uwe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa msaada juu ya Sauda. Tena umefika kipindi kizuri sana, maana alikuwa hajui nani akuwa naye karibu. Kwa kama wewe umeweza kujitolea kuja kumuona na ulikuwa unatamani sana kuweza kukutana naye, umemuona, basi naomba tusiue siku pasipo kuweza kukukabidhi hiki ambacho tunakukabidhi, kuwa karibu na Sauda.
Mimi naahidi nitakuwa naye, maana hata mume wangu alikuwa naye jambo hili pia limemgusa, familia yangu pia anaelewa.
Anaelewa kumbe kila kitu.
Na familia yangu pia imemgusa na hii hali inayojua hapa. Kwa lazima mimi niwe sambamba naye kama mdogo wangu, kama na yeye pia akilizia, basi nitakuwa pamoja naye.
Na siku labda unaweza kumshawishi mume wako, labda tufanye naye hata mahojiano kidogo na nini, huenda kaa na mengi pia kuzungumza.
Mume wangu mambo ya media huwa hapendelei sana, lakini nitamsisitiza kama mwanamke.
Kama mwanamke, tumia basi uwezo wako wote.
Nitajitahidi.
Tutafurahi sana kiukweli.
Sawa.
Mimi niseme sina la ziada Kuna yote mwenye la ziada, Sauda na la ziada?
Hapana, mimi sina ziada. Ila tu niwashukuru wote mliokuwa karibu na mimi. Mungu azidi kuwabariki.
Okay. Zulfat na la ziada?
La ziada sikosi, lazima niwe nalo kwa sababu mimi ni mwongeaji. La ziada ninalo, kwa kuwa nipo pamoja sasa hivi na Sauda, nitakuwa muda wote nipo pamoja naye, tutakuwa tunashirikiana vitu vingi, nitakuwa namlinda, nitakuwa namthamini kama ndugu yangu. Maana katika familia yetu mimi nipo mimi kama mimi tu. Kwa hiyo nitamchukulia kama mdogo wangu, kama ndugu yangu. Na kuhusu swala la K2, nitazungumza naye na imani yataisha.
Yataisha.
Alafu baada ya hapo tutaingia sasa swala la Khalid.
K2 ushawahi kumuona labda kukutana naye?
Sijai kuonana naye lakini nimeona media.
Okay.
Sijai kuonana naye.
Umechukua jukumu la kuweza kuzungumza naye, labda njia gani ambayo ulihisi utaitumia?
Njia pekee kwa kuwa huyu bado hapa K2 anapajua, najua atakuwa anaangalia media atakaporushwa. Atakapoona najua atakuja kwa sababu anajua sasa mimi ndo nitakuwa msimamizi wa Sauda, nitaongea naye, tutaelewana. Na kama K2 pia hatoelewa, itabidi pia mume wangu aongee na K2, wanaume kama wanaume, man to man.
Okay. Sawa. Na inategemeana na muda sasa. Vipi kama muda ambao K2 atafika hapa atakukosa?
Ni sidhani kama atanikosa, maana mume wangu ni mtu ambaye anatoka asubuhi, anarudi usiku. Kwa muda wote nitakuwa nashinda.
Kwa hiyo unataka muda wote utakuwepo hapa? Okay, safi sana. Labda pia kwenye mambo yako ya kutafuta hela tutakuharibia labda.
Mume wangu ananiambia nisijishughulishe, nisijichoshe.
Ehe, kwa kipindi gani sasa? Chote ama?
Kasema mpaka tatizo la ndugu yangu litakapokuwa sawa.
Kalizia kabisa.
Kalizia kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa, maana ukiangalia yule mama alitusaidia. Kwa sababu siku nyingine kodi hatuna nini, kwa anatusaidia. Kwa hiyo lazima na mimi nilipe kama shukrani.
Unaweza kumpigia simu hapa tukazungumza naye kidogo.
Sasa hivi hawezi kupokea simu.